Shangaza.
Wapendwa, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Nawakaribisheni katika ibada yetu ya leo ambayo itaongozwa na mtumishi wetu Reverend Abel Kaloki. Jina langu ni Seth Makula. Karibuni. Na tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu unayetupenda. Asante kwa fursa nyingine ambayo umetupa kulisikiza neno lako. Tunamkabidhi mtumishi wako ambaye atalileta neno lako. Bwana, ukamtumie kama chombo, ukambariki, ukampake mafuta. Na Bwana, tunapolipokea neno lako Bwana, tusilipokee tu, bali tuenende na pia tukalitende. Roho wako Mtakatifu akatusaidie ili Bwana neno lako linapotufikia Bwana likawe la msaada katika maisha yetu. Tunalihitaji neno lako, ndilo chakula cha roho zetu. Na Bwana, wacha neno lako likawe mwangaza katika njia zetu. Tunakushukuru, wabariki wote ambao watalisikiza neno lako, kutana na mahitaji yao Bwana, na sote ukatubariki na ukazidi kutuinua na ukazidi kututendea makuu yako, ewe Mungu uishiye milele. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.
Ni kwamba siku ya leo tunaangalia sehemu ya pili ya neno la Mungu. Wiki jana tuliangalia kwa mada yetu ama kwa kichwa cha neno tujijaribu wenyewe. Tunaangalia sehemu ya pili ambayo tunapata kutoka kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 13 mstari wa 5, panasema hivi: jijaribuni wenyewe kwamba mumekuwa katika imani, jithibitisheni wenyewe. Tujijaribu wenyewe kama tuko katika imani. Tunaangalia sehemu ya pili, tunajijaribu wenyewe kama tumeokoka. Na ni kwa nini tujijaribu wenyewe? Wiki jana tuliona ni kwa nini tujijaribu, na pia siku ya leo tutaangalia ni kwa nini tujijaribu wenyewe. Tunaangalia jambo la pili kwa swali, tujijaribu kwa nini? Tunajijaribu kwa sababu neno la Mungu ama Biblia inasema kwamba kuna watu wamechanganyikiwa, wataokoka namna gani? Katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 21 mpaka 24 kuna maneno Yesu alizungumza pale. Yesu alitoa mahubiri yaliyokuwa mafupi sana duniani, hayajawahi kuhubiriwa na mchungaji, na ni kwamba na akasema maneno haya, akasema si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua nyinyi kamwe, ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu. Kanisa la Yesu, nataka tuangalie mahali hapo. Yesu anaeleza waziwazi, akaeleza sasa wakati wake na wakati wetu na wakati unaokuja. Na ni kwamba alieleza maneno haya kwa sababu wakati huo, wakati ule ni wakati wa mwisho. Wakati sasa tutakuwa tuko mbele ya muumba wetu. Na ni kwamba na hapa akatoa mfano mzuri sana, mzuri. Akasema wengi siku hiyo watasema Bwana, Bwana, hatukufanya mambo haya kwa jina lako. Lakini Yesu atawajibu vizuri sana kwamba siwajui nyinyi, ondokeni kwangu nyinyi waovu. Wakati huo ni wa future, lakini Yesu akarifaa wakati ambao ni wakati wao. Wakati wao ni wakati wetu sasa. Wakati huu 2020 tarehe 20, tarehe 22, wakati huu Wakati wetu. Na ni kwamba ni kwa nini Yesu amewarudisha wakati ule? Hapa kuna watu ambao walifikiri kuokoka kunakuja kwa kipawa ambacho walicho nacho. Mungu alipotuumba dunia, alipotuumba amepatia kila mtu kipawa. Wale ambao hawamjui Mungu, kuna madaktari, kuna walimu, kuna wahubiri, kuna kila watu wana kipawa ambacho Mungu amewapatia. Na hao ndio sisi pia tuko kanisani. Pia katika kanisa Mungu ametupatia vipawa tofauti vya roho. Na ni kwamba Mungu amepatia mtu yoyote ambaye amemuumba kipawa cha roho. Lakini sasa hapa kuna watu ambao walichanganyikiwa, wakaona kipawa ambacho walipewa cha roho ama karamu waliopewa ni kuokoka, si kuokoka mpendwa. Na ndio wakasema kwamba watu hawa wakati wa mwisho ulipofika walikuja kwake, na ni kwamba akawaambia, siwajui, ondokeni kwangu, siwajui nyinyi watu wa hofu. Na ndio sasa walisema hao maneno. Nataka kusema nini mpendwa, ndugu yangu, mshiriki wa AIC Changamwe? Nataka niseme hivi, wokovu si kwa kile kipawa ulicho nacho. Mimi ni mhubiri. Kuna wahubiri wako nje na hata wako makanisani wanahubiri Yesu huu, lakini hawajaokoka. Kuna waimbaji nje wanaimba nyimbo nzuri sana, hata nyimbo nzuri sana, na hata pia kanisani kuna waimbaji. Hicho ni vipawa ambacho Mungu ametupatia, na kila Mkristo wewe, Mungu amekupatia kipawa chako, lakini hicho kipawa mpendwa, sicho wokovu wako. Wokovu wako ni kupeana maisha yako kwa Yesu. Neno la Mungu linasema tujijaribu wenyewe. Ni kwa nini tujijaribu wenyewe? Tunajijaribu wenyewe ili kwamba tuone kama tumeokoka. Tunajijaribu kwa njia gani? Tuangalie wokovu wetu. Mambo mawili nitakwambia kwa haraka sana ndugu yangu. Jambo la kwanza, tunajijaribu wenyewe si kwa matendo yetu ama vile tunavyofanya ama kwa utukufu wetu. Tunajijaribu wenyewe na neno la Mungu. Kipimo chetu ni neno la Mungu. Unaweka Biblia mbele zako mpendwa, unasoma neno la Mungu, na ni kwamba unatii Mungu anapokuambia fanya hivi, unatenda; usifanye hivi, unatii. Our standard to examine ourselves is nothing else but the Bible, neno la Mungu peke yake. Ni kwamba wapendwa hawa, nikasema watu wengi wamechanganyikiwa, wanaona pengine mimi ni mzee wa kanisa, pengine mimi ni mwalimu wa Sunday school, pengine mimi ni mwimbaji wa kwaya, pengine mimi ni deacon ama deaconess katika kanisa, nimeokoka. La hasha, ayo those are just titles. Huo si wokovu ndugu yangu. Yesu alisema hivi, alisema kwamba wakaja kwake wakamwambia, Bwana, Bwana, akawaambia nyinyi siwajui. Sio wote waniitao Bwana, Bwana. Akasema anayenipenda mimi anampenda Baba yangu aliye mbinguni. Mstari wa 21, sio wote waniitao Bwana, Bwana wataingia katika ufalme wa Mungu, mbali wale wanaotenda mapenzi. Neno ni mapenzi ya Mungu Baba yake aliye mbinguni, Baba ya Kristo aliye mbinguni. Neno la Mungu ndugu yangu, katika kitabu cha Warumi sura ni ile ya kwanza, nitasoma mara moja pale. Warumi sura ya kwanza na ule mstari wa 12, neno la Mungu linatuambia maneno mazuri hapa na ni vizuri tusome. Panasema hivi, Warumi sura ya pili na mstari wa 13 panasema, kwa sababu sio wale waisikiao sheria walio wenye haki, mbali walio haki mbele za Mungu, mbali ni wale waitendayo sheria watakaohesabiwa haki. Neno la Mungu linasema wapendwa, kwamba ili tukaweze kujijaribu wenyewe, tunajijaribu wenyewe na neno la Mungu. Na neno la Mungu aliji kwetu tu kwa kusikia. Kusikia kutoshi, inataka tusikie na tusikie na tutii na tutende mapenzi ya Mungu. Ndio akasema sio wote wasikiao watahesabiwa haki, Bali ni yule anayesikia na kutenda mapenzi ya Mungu ndiye atahesabiwa haki. Tunaposoma pia katika kitabu cha Yakobo ile sura ya kwanza na mstari wa 21 mpaka 25, nitasoma, utasoma ukiwa nyumbani. Panasema hivi, Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22 kuendelea mpaka 25, panasema hivi: Lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, ali mkijidanganya nafsi zenu. Kwa sababu mtu akiwa ni msikizaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyu ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. Lakini aliyeitazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru na kukaa umo, asiwe msikiaji msahaulifu, bali mtendaji wa kazi, huyo atakuwa heri katika kutenda kwake. Ni kwamba mpendwa, tunajitazama wenyewe kwa neno la Mungu. Na jambo la pili, tunajitazama wenyewe katika nidhamu ya kusoma neno la Mungu. Nidhamu ya kusoma neno la Mungu, nitakupa mfano Yesu mwingine alitoa. Alisema baba mmoja alikuwa na watoto wawili, na akaendea mtoto wa kwanza akamwambia, mwanangu, nataka uende ukafanya kazi katika shamba langu la mizabibu. Akamwambia sitaenda. Na baada ya kukaa, baadaye akamwambia akaenda akafanya kazi. Baba yule akaendea yule wa pili akamwambia, mwanangu, nataka uende ukafanya kazi katika shamba la mizabibu. Yule akasema ataenda na akwenda. Ni kwamba katika wawili Yesu akauliza ni yupi ambaye alitii mapenzi ya baba? Akaambiwa ni yule ambaye alikataa na akakubali baadaye. Mpendwa, ni wewe na mimi tutii mapenzi ya baba yetu, tutii neno la Mungu. Yesu akasema, wataniambia, nitawaambia siwajui, kwa sababu hawakutenda mapenzi ya baba yangu. Wokovu ni kutenda mapenzi ambayo Yesu Kristo amekuamrisha wewe, kwa sababu yeye alikuja kumwakilisha baba yake. Unapotenda vile neno linavyosema ya Biblia, unatii Yesu, unamtii Mungu. Na ni kwamba jambo ni kwamba ni kule kutenda mapenzi. Wale waliosema tunatoa miujiza kwa jina lako, tunatoa pepo kwa jina lako, tunafanya unabii kwa jina lako, tunahubiri kwa jina lako, tunaimba kwa jina lako, walikuwa wanatenda mapenzi yao. Yesu atawaambia wakati ule, ondokeni kwangu, siwajui. Na neno linalotumika pale alisema sikuwajua, aliwarudisha their past. Wakati Yesu hata sasa anaturudisha, anataka wakati tulionao tukumbuke, kabla hatujafika wakati ule, hatutarudishwa tena wakati huu. Wakati ndio sasa, mpendwa, ambao Kristo anataka wewe utii. Neno ni kutii. Na lile neno linaposema pale, yule kijana mfano Yesu alisema, akasema sitaenda, na akarudi akaenda, ni neno la kuonyesha alitubu. Mpendwa, wakati wote tunaposoma neno la Mungu linatuleta katika kuvunjika kila wakati katika msalaba wa Yesu. Tunatii. Neno la Mungu linatuonyesha makosa yetu. Watu wengi wapendi kuambiwa na makosa. Watu wengi wanaposoma neno la Mungu linawaambia usifanye hivi, wanataka ule mstari unasema fanya hivi. Neno la Mungu linakwambia kutii Biblia yote kutoka mwanzo mpaka mwisho. Pale panaposema usitende, usitende. Pale panaposema tenda, tenda. Ni kwamba mpendwa, Mungu akubariki sana wakati huu ambapo uko nyumbani pale, na ni kwamba tusisikize tu neno la Mungu, mbali tusome neno la Mungu. Weka Biblia mbele zako kila wakati, zungumza na Mungu, wacha neno la Mungu likunenee. Neno la Mungu litakubariki, neno la Mungu litakuonya, neno la Mungu litakuleta katika kutubu, neno la Mungu litakuonyesha vile unastahili uwe na Mungu wako. Asanteni sana wapendwa, tuzidi Mwabudu Mungu, na nataka sasa tuombe. Tuombeni. Mungu wetu, tunasema ni asante kwa neno lako. Tuendelee kujijaribu sisi wenyewe kana kwamba tuko katika imani. Tujijaribu kama tumeokoka. Asante kwa kanisa lako Mungu wetu, wanapokuwa pale manyumbani wabariki sana. Nendo kaweze kuwainua wale ambao Mungu wetu wako chini, pengine kiafya, waponye katika jina lako. Wale ambao pia wako na shida, matatizo, Mungu wetu kaweze kutana na mahitaji yao Mungu wetu. Tubariki sana sote kama kanisa, bariki familia yote ya AIC Changamwe. Asante Mungu wetu kwa sababu unatupenda. Ni katika jina lako Yesu Kristo nimeomba. Amen. Basi ni kwamba wapendwa, tuko na paybill number katika simu, tuko na namba zangu, namba za simu ziko pale. Endelea kutuma sadaka na hiyo paybill number. Account number ni hiyo hiyo, itakuitisha paybill number, weka hiyo hiyo, itakuja kwa account number, rudia hiyo hiyo namba, na ni kwamba na pesa zitaenda pale zinakubalika. Mtolee Mungu, toa mafungu, toa sadaka, toa shukurani. Mungu akubariki. Shalom.